We mama, samahani sana, umesikia?
Haya, cha kunirogea mwanangu. Wamroga mwanangu ili mimi nizalilike katika mji huu ili wewe upate nini?
Ila sisi viongozi.
Hey, tena mmeshibana. Juzi kati nyinyi mlikaa kwenye muembe mkaja kwenda kumgea ndizi. Uongo si uongo?
Karibu.
Asante mama.
Mwanangu wewe mkulima.
Kwa nini?
Umefika wakati mwafaka. Karibu ule.
Asante, lakini leo nina taarifa nzuri sana. Na taarifa leo nilitoka, nilienda kuangalia majibu yangu.
Taarifa gani?
Nimefaulu mtihani wangu wa kwenda chuo. Pass! Pass!
Hongera sana mwanangu.
Mama, nimefaulu mtihani wangu tena kwa alama za juu mno. Kazi yangu mimi nimeshamaliza. Bado kazi yako kunitoa kwenye hatua moja kunipeleka kwenye hatua ya pili.
Ni kweli mwanangu. Ila nimefurahi kwa sababu yani naona nuru ile pale.
Ila nilipokuwa natoka sasa ndo naenda kuangalia majibu yangu. Watu kama moyo unadunda. Sema leo huku. Ha? Nafika pale. Hizo shangwe mpaka watu wengine wamenishangaa. Watu vipi? Nikamwambia tulieni, nimefaulu. Kwa mama nimefaulu na ninafurahi sio kifani iliyopitiliza. Kwa hiyo
Mwanangu unishindi mimi. Mimi nina furaha kubwa kushinda wewe. Ila ninachokiomba ni kwamba tule ugali sasa.
Unafikiri nilikuwa hata na njaa? Hata hiyo njaa sikuisikia. Labda sasa hivi.
Haya.
Yaani
Tule basi. Furaha huku tunakula, basi itakuwa vizuri sana.
hamna shida.
Jamani.
Halafu sababu leo nimefaulu, nitakula saa sita kuonyesha.
Alafu nitakupikia ncha mbili.
Ncha?
Ncha mbili. Nina furaha sana kusikia umefaulu. Ni kitu ambacho kinanifurahisha sana. Natamani ungefika pale ninapohitaji, lakini ni Mungu. Unaweza ukapanga hiki na Mungu akapanga hiki.
Mama, unajua kuna watu wanasema nani kama mama duniani? Naamini hakuna. Bila wewe nisingefika hapa nilipo. Bila wewe tangu shule ya msingi mpaka sasa hivi nilipo. Kama usingekuwa unanipa nauli, naamini nisingekuwa nafika shule. Vikwazo vingi sana nimepitia. Ila furaha yangu mimi ni kufika chuo sasa. Nione mandhari ya chuo, niwaone wenzangu chuo, tunafurahi, nasoma. Huwa na furaha sana. Leo hatimaye siku imefika. Samiri anaenda chuo.
Naumia sana mwanangu. Moyo unaniuma sana. Natamani, ningependa ufike pale unapohitaji ufike mwanangu. Ndoto zangu, fikra zangu zote nilipanga ufike pale unapohitaji kufika, lakini kwa sasa
Mama, natambua ni kiasi gani unaumia, lakini sipendi uwe hivyo.
Kwa sasa mwanangu, kinachoniumiza
Yaani uchumi wangu umeshuka sana. Zile biashara zangu kule shambani, ile migomba kule shambani sasa hivi imegoma. Kwa hiyo biashara imekuwa sio nzuri kabisa. Na kinachoniumiza nafsi ni kukatisha malengo yako mwanangu. Sikupanga iwe hivi. Naomba unitazame. Naomba unitazame mwanangu. Nitazame baba.
Ah, mama. Mbona mimi nina furaha? Eh? Nitazame mama, nitazame. Nina chembe hata ya huzuni? Hapana, kwa sababu najua wewe ndio sababu ya mimi kufanikiwa. Mama, mimi sipendi uwe na huzuni. Lakini pia najua hivi ni vikwazo tu. Mama, tumia mbinu ile ile ambayo umetumia kwenye vikwazo tangu nilikuwa shule ya msingi mpaka sasa. Na mimi tutafanikiwa. Mama, mimi nina furaha. Nina furaha kwa sababu nina mama shujaa sana. Nina furaha kwa sababu nina mama ambaye ananipigania. Kwa hiyo tafadhali usilie. Usilie mama.
Mwanangu. Natamani malengo yangu yangetimia. Siku zote mzazi akimsomesha mtoto wake anatamani afikie malengo yake, na ndicho anachokiomba kimfikie mwanangu.
Mama.
Lakini na hii mama yako nimeshindwa. Nimeshindwa kutimiza malengo yangu mwanangu.
Mama, hapana. Hapana kabisa. Mama, hujashindwa. Hujashindwa kabisa. Hilo napinga. Ila umekutana na kikwazo ambacho kinatakiwa ukiruke.
Nimeshindwa.
Ila cha kusema mama hivi, najua ni shule, baada ya shule chuo, nikitoka chuo ni kazi. Pigana na hili tu moja. Baada ya chuo nitakuwa kazini mama. Mama, sio kunirudisha nyuma. Wewe ndo unanifanya niende mbele. Hata nikikaa kwenye mtihani wangu nikiwa naandika hivi, naona kabisa unanipa nguvu. Nitasubiri mama mpaka pale utakapopata hela. Naamini kama ipo ipo tu. Nakwenda chuo.
Asante.
Asante kwa kushukuru. Hivi Mariam, hivi ile methali inayosema mbio za sakafuni huishia ukingoni, waga unaielewa?
Sijakuelewa bado, unamaanisha nini?
Namaanisha hata mimi pia nilitamani kwenda chuo na mpaka sasa bado natamani. Natamani niende madarasani, nimebeba begi yangu au nitae mkononi. Natamani nisome zaidi ya hapa nilipofika. Lakini methali ya mbio za sakafuni huishia ukingoni imetamalaki tamaa yangu. Siwezi kuendelea na chuo tena.
Unanichanganya. Yaani unanichanganya, sijakuelewa bado.
Mama hana hela ya kuniendeleza masomo. Najua nimefaulu. Najua nimefanya vizuri kwenye mitihani yangu. Lakini ndio hivyo, hana hela, hana chochote. Yaani nahisi ni bora tu nirudi shamba, nilime tu, lakini shule, chuo, naona tayari sio hatima yangu iliyoandikiwa.
Unajua nini mpenzi wangu? Kitu cha kwanza, omba Mungu. Omba Mungu atakusaidia, chuo utaenda na malengo yako yote yatatimia. Mama atapata pesa, atakupeleka chuo, utasoma na malengo yako yote yatatimia. Usijali kuhusu hilo, omba Mungu mpenzi wangu, chuo utaenda. Usijali kuhusu hilo.
Mariam, najua Mariam, wewe ndio mtu ambaye unanifariji sana.
Ni wajibu wangu.
Hata ninapokuwa kwenye wakati mgumu, ni wewe.
Jukumu langu pia.
Nashukuru kwa kunifariji, nashukuru kwa kujali. Ila hata kama nitakwenda chuo itakuwa ni kwa kunifariji kwako.
Jukumu langu kukufariji kila wakati uwe na furaha.
Nakupenda.
Una nini wewe?
Oh, shemeji.
Alhamdulillah. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Nimemshukuru Mwenyezi Mungu zaidi kukuona wewe hapa.
Niambie shemeji yangu.
Maana nilikuwa nawaza shemeji yangu nitamkuta wapi, maana wewe asubuhi, mchana, jioni utasikia kaenda shamba, utasikia kaenda kukata kuni, utasikia kaenda kisimani. Yaani wewe kila siku ya Mungu umekuwa ni mtu wa kuzurura.
Ni kweli shemeji yangu, sijazoea kutulia sehemu moja. Lazima niende shamba, niende kisimani, nishazoea.
Sawa. Lakini kuzurura kwako wewe kunasaidia, unazurura kwa faida. Kwa sababu mwingine anazurura kwenda kufanyaje? Kwenda kutafuta umbea na nini, kukaa vijiweni. Sasa hiyo haipendezi.
Ni kweli shemeji yangu.
Lakini pia shemeji, namshukuru Mwenyezi Mungu nimekutana na wewe tena hapa, kwa sababu sasa hivi ninavyokuambia nimetoka kwa Samiri.
Ana shida gani? Maana haishi sababu.
Samiri anaumwa sana. Samiri anaumwa sana.
Samiri nimetoka kuongea naye jana. Leo anaumwa nini? Hiyo homa imeanza saa ngapi?
Haumwi homa shemeji, anaumwa mguu. Shemeji, naomba nikwambie kitu kimoja kama utojali. Hata sasa hivi tunapoongea mimi na wewe, nikatoka tu pale ukasikia nimegongwa na nyoka nimekufa. Namaanisha hivi, Mwenyezi Mungu yupo pamoja na sisi kila siku. Alafu kifo wala matatizo hayaji mara moja. Mwenyezi Mungu ndo anapanga na yeye mwenyewe ndo mwenye maamuzi.
Nashukuru shemeji yangu kunipa hiyo taarifa, maana hizo taarifa kwangu mimi ni ngeni. Nimetoka kuongea naye tu jana.
Basi jitahidi shemeji kwa naye.
Basi sawa shemeji yangu, nashukuru. Mimi ngoja nifike kisimani, nikitoka kuchota maji nitaenda kumuona.
Nina mengi ya kuongea naye, lakini jitahidi kwenda kumuona.
Basi sawa shemeji yangu.
Sawa shemeji? Haina noma.
Yaani hii mboga leo ilivyokuwa na michanga. Na leo kuosha pale bombani kwenye ndoo kabla ya kuikata. Bila hivyo unajua mboga ya majani ya maboga wewe.
Naijua mama.
Hii yenyewe peke yake ukitafuna unaona kama ina vichekeu chekeu. Ah, mimi sipendi mboga ya michanga bwana.
Meno yenyewe una.
Hata kama na meno, wewe meno uliokuwa nayo mchanga unautafuna wewe.
Ah, mimi bado kijana mama, meno yangu yako kama.
Ndio utafune mchanga. Haya, nitakupa mchanga utafune.
Sasa mama unataka kuniua sasa.
Ah, kumbe unajua kwamba mchanga hasidi eh? Ah, walahi warahi na nazi nitakayotia humu leo mwanangu shata shata.
Hatari mama. Alafu mama, nimetoka kisimani leo nimekutana na Matimbo.
Ehe.
Amenipa habari za Samira. Ameniambia Samira anaumwa sana.
Eh?
Anashindwa hata kutembea.
Mungu wangu.
Na sijui hiyo huo mguu umemwanza lini.
Anaumwa mguu? Tatizo kubwa nini?
Sielewi mama wangu. Hapa ndo Matimbo akaniambia fanya ufanyavyo uende ukamuone. Yaani anaumwa mguu anashindwa kutembea.
Hospitali wameenda.
Sijui huko na mama yake kama atakuwa ameenda.
Sasa mwanangu, hapa tupike tumalize, tuule, tuende tukamwone mgonjwa. Kama hajaenda hospitali basi tumwambie ili ampeleke hospitali tukajue ule mguu. Yaani umeuma ghafla tu mguu.
Ghafla tu anasema ghafla tu umeanza kuuma.
Jamani nyie. Mdogo wangu yule ninavyomjua sijui yukoje jamani.
Wewe acha tu mama.
Basi tuchangamke hapa kwenye hii mboga tufanye hivyo twende tukamuone.
Maana nikisema ndugu namaanisha zaidi ya rafiki. Ushanielewa? Ndugu yangu yeye ana changamoto moja, ana matatizo ya mguu. Katika mguu wake, mguu unauma sana, analalamika usiku, mara apige kelele, mara hivi. Unajua? Sasa mimi kama ndugu yake nimeshindwa kuvumilia, alafu taarifa zako mtaani mimi nazisikia kwamba wewe ni wa moto.
Tena sana ni wa moto kweli kweli.
Sasa kama ikipendeza mimi nimlete ndugu yangu.
Yaani nakwambiaje? Hapa tulikutana tu tunacheza cheza madraft nini nini nini. Ila wewe mlete ofisini. Sawa? Wewe mlete ofisini, balaa lote linaisha hiyo. Siku mbili tu au siku moja. Michezo midogo midogo tu hiyo. Michezo ambayo mimi naiweza usiku na mchana. Mimi ni hatari.
Basi inshallah mimi naamini hutoniangusha.
Siwezi nikakuangusha.
Basi mimi nitajaribu kwenda kuongea na bi mkubwa, naamini haitoshindikana.
Sasa akati mkija njooni na mchanga wake wa nyumbani. Mchanga wa nyumbani choteni kidogo njooni nao.
Basi limeisha.
Binuru ndugu yangu.
Ndio dada.
Pole sana kwa matatizo.
Tupo mwana, nimeshapoa.
Sasa hii dawa nimekuletea umchue mguu. Inaweza labda ikasaidia maumivu. Lakini hata hivyo kuna dawa gani nyingine ambayo umeshamtibu huyu mtoto kwa huu mguu?
Dada, nikisema nimempa dawa nitakuwa nimesema uongo. Tangu amepata tatizo hili nimempa paracetamol tu.
Sasa Binuru, si unaona haya ni matatizo? Hiyo paracetamol inasaidia nini? Si ndio hayo maumivu? Sasa mimi nakushauri wewe mchua hii dawa kumpunguzia tu maumivu. Kesho panapo majaliwa huyu mtoto umpeleke hospitali. Ende akatibiwe, wakimpima watajua tatizo ni nini. Kuliko ni hivi unavyofanya namna hiyo. Anazidi kukaa tu nyumbani, mtoto anaumia. Shika basi hela itakusaidia. Unaweza ukampelekea hospitali hiyo hela.
Asante sana dada.
Asante.
Haya baba.
Mungu akujalie heri kwa kweli.
Amina, amina ndugu yangu, tuko pamoja wala usijali. Wewe ndugu yangu.
Yaani hapa nilikuwa nimechanganyikiwa kabisa, maana nakaa namuangalia hali yangu dada yangu sasa hivi sio nzuri kabisa.
Kwa kweli Mungu akujalie heri.
Amina, wala usijali, tuko pamoja. Sasa hiyo dawa tena umkande taratibu, maanake naona umeshaanza hapo kaka mwenzio anaumia huko.
Sawa dada.
Jamani. Mungu saidie.
Karibu baba. Wa alaikum salaam pia. Wema.
Kwa heri kukuta hapa. Mama. Nimekuja. Samahani, najua
Hamna neno.
Hiyo tusikilizane.
Sawa mwanangu.
Samiri kwanza yuko ndani?
Samiri yuko ndani kalala.
Bado tatizo
Sana. Yaani hali imekuwa ngumu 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 mpaka nahisi kuchanganyikiwa.
Sasa mama, nikutoe wasiwasi, wala usiwaze wala usifikirie. Sawa. Mimi ni rafiki yangu, yeye ni mtaalamu hapa mtaani kote wanamjua. Yuko vizuri, unaelewa? Alafu pia mimi naamini kwa hili tatizo dogo la mguu atapona ndugu yangu. Yeye ni mganga anajua jinsi na uwezo wake. Kwa hiyo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala atapona. Naomba ridhaa yako mama wangu, kama hutojali, kwa sababu ndugu yangu sipendi nyumbani anateseka, anaumia. Alafu sisi mimi na wewe tupo.
Ni kweli mwanangu, hilo ni wazo ambalo mimi nilikuwa nawaza usiku mzima, yaani sijui nitafanya nini. Umenipa wazo zuri sana mwanangu.
Lakini pia naomba usishukuru sana kwa sababu mimi pia naona nikataa.
Hapana.
Basi mimi naomba tuache twende tukabebe twende.
Twende.
Ila usisahau kuvaa viatu.
Nitavaa mwanangu, twende.
Mama, umesikia? Subiri kwanza niwaite walimu wangu kisha utaongea nao, sawa? Tumeelewana?
Sawa baba, maana kama unavyoona mguu unamuuma sana, hata halali.
Sisi hatuelewi chochote. Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Tunakuomba.
Tuondoke.
Tunaomba tusaidie. Usifanye hivyo, naomba tusaidie. Hatuwezi kuelewa hiyo lugha.
Rafiki yako
Sawa, tunaomba aje mwingine tu kwa kweli, hatutoweza. Ushaona tumeshindwa, lakini tunaomba tusaidie aje mwingine. Hapo hatuwezi kuelewa chochote. Tusaidie, tunakuomba, tunakuomba, tupo chini ya miguu yako.
Naitwa Dida Homchosti, ndo mimi hapa. Mnasemaje? Haya, nishakuja hapa, nataka nimchambe mtu leo, nimchambe mtu wale hasa wanaochukua mabwana wa watu wale wanaofanya wao ndo wao. Sasa leo ni mimi nawakomesha. Ehe, mnasemaje hapa? Ili kusudi niwakomeshe watu mimi leo. Leo nitawakomesha kweli kweli leo.
Sawa, samahani Dida. Naomba nikwambie kitu kimoja. Sisi tumekuja hapa, hakuna mtu aliyoiba bwana wa mtu. Huyu hapa mguu wake mbovu, kwa hiyo tujue tatizo la mguu. Aso kama au ndugu yangu umeiba bwana eti bwana mtu. Kwa hiyo tuombe tusaidie hapo tu. Hakuna mtu aliyochukua bwana wa mtu.
Nimeona kuna mtu anaona choyo, kuna mtu anaona donge, kuna mtu ana kijiwa cha roho, kuna mtu hapendi maendeleo yenu. Sawa? Tena huyo mtu wako wa karibu tu, anataka wewe hapo, mtoto asikusaidie wewe. Anapokuwa na maendeleo mtoto. Huyu mtoto ana kipaji kikubwa sana. Mama sawa, mwanao ana kipaji kikubwa sana. Sasa leo mimi nataka niwaonyeshe hao wote hapa kijijini wasiopenda maendeleo ya watu hapa kijijini. Mimi leo Dida nawakomesha kweli.
Taire mganga.
Una rafiki yako tena wa damu tena mkubwa sana ndo alokutenda huyu. Na kagawa jini huyu. Jini huyu anaitwa jini Mbigili. Sawa mama? Sawa. Unionea hivi mimi Dida na chamba leo nataka nikupe dawa ya ukweli, nakupa uondo, nakupa uondo kweli kweli leo. Semeni mimi nawasikiliza. Au nimletee disi wa kitabu?
Sasa sijui watusaidiaje ili apone huo mguu.
Mimi hapa nitatoa dawa, sawa? Nitampa dawa. Na nitamkinga vile vile, sawa? Tumeelewana?
Ndio.
Nitakupa dawa huyu ya kumchua. Nitakupa dawa huyu kusudi maendeleo yake yaendelee mbele.
Samahani, naomba niulize. Huyu rafiki yake alomfanya hivi, alifanya hiki kitu ni nani? Yaani tunaomba tutajie kwa faida yetu, naomba ututajie.
Yaani kwa sisi hapo waganga mara nyingi sana waga hatusemi, sawa mama? Hatusemi, mwisho wa siku unaenda kuchukua panga huko buu. Mwisho wa siku nakuja kuletewa kesi mimi. Ila mimi nitasema tu mama, una rafiki yako tena shoga wa damu. Shoga tena shoga kweli kweli, shoga yako. Sawa mama? Hey, tena mmeshibana. Juzi kati nyinyi mlikaa kwenye muembe mkaja kwenda kumgea ndizi. Uongo si uongo? Mimi sasa nikataja, ila mwenyewe hisia tu mwenyewe utajua ni nani aliyofanya hivyo. Usije mkaniletea maskani, msije mkaniletea kesi mimi hapa. Mimi nitatoa dawa tu, mimi nitamtibu tu. Mtoto atapona huyu. Mtoto ataendelea mbele, afu tuone wote utakao wazilike tutawapata hapa. Sawa? Sawa. Kabla sijaondoka mimi nataka nakugeieni dawa. Hiyo dawa nitawaelekezeni. Nishaelekezeni, mtaenda huko wenyewe kwenda kuitumia. Ila sitaki kesi hapa mniletee kesi. Sawa mama?
Mama nawe muda mwingine jistiligi. Mama una mastichi, wewe mama una mashamshamu. Kila mtu atakayojua kama wewe unazo. Kila mtu anataka kumsaidia wewe, wengine wapende kusaidiwa mama, sawa? Leo umekutana na Dida, siku nyingine utakuja kukutana na Disikitata kutoa mishai hapo utaondoka. Sawa mama? Tumeelewana?
Tumeelewana.
Haya mama, nakugeni dawa huyu.
Mwali Dida.
Naam, usinite mali wewe, niite Dida. Sawa.
Sawa. Sasa hiyo itatusaidia.
Hii dawa tena itaenda kuwakomesha wale wote wenye vijibwa vya roho, wale wote wasimamia kucha, wale wote wasiopenda maendeleo yenu nyinyi. Sawa?
Sawa.
Mama, dawa hii hapa hii. Hii dawa hii. Ukanwe mafuta ya nazi kisha umpake mama kama unamchua.
Huyu ni Samia.
Koma we. Unatibu wewe, natibu mimi. Unataka chambo langu we baba eh? Hauna nitaka mie. Unanitaka?
Hapana Dida.
Utabaki kwenye kibuyu nakwambia.
Ah, basi sasa usifikie huko.
Hey.
Usifikie huko.
Basi basi.
Umchua kwa kweli na mafuta ya nazi ununue uchanganye utikise kisa unamchua. Siku mbili mtoto kapona huyu.
Asante.
Karibu.
Yaani hivyo ulivyo na mambo yako wala haviendani. Sura yako, muonekano wako, tabasamu lako la uongo, unapojifanya unakuja kule kwangu mwanangu, sijui yani nikajua nimepata mama mwenye upendo kweli kweli, kumbe nimepata kizaazaa. He? We mama, haya cha kunirogea mwanangu. Wamroga mwanangu ili mimi nizalilike katika mji huu ili wewe upate nini? Yaani uko kote huko. Kwa hiyo ukaamua ujipendekeze pendekeze kwangu ili nikuone wa maana, hata ukimfanyia kile unachomfanyia nisijue. Ha! Mama, kumbe mbaya hivyo. Kumbe kisokolo kwinyo.
Yaani mimi mchawi, mimi hapa nimemloga mtoto wako.
Ha!
We mwanamke we, mbona huna haya na wala humuogopi Mungu?
We!
Tena humuogopi Mungu, huna hofu ya Mungu.
Tena ishia hapo hapo.
Subutu.
Ishia hapo hapo na huo uchawi wako uliozoea.
Subutu. Subutu.
Wewe mama, huo uchawi wako uliozoea huo, huko kurogaroga kwako, tena nakuomba unisikilize kwa makini.
Alafu kidole chako.
Kidole kiwe kidole, nakwambia hivi, kama ulipanga ili umtoe mwanangu mimi sadaka huko, kama huko kwenye uchawi wenu wataka upewe cheo kwa ajili ya mwanangu, sasa nakwambia umenoa. Hutopata cheo kwa sababu ya mwanangu. Upo, umenielewa? Mpumbavu nasi mkubwa kwa mbuzi mkamula kwa mkono.
Tafadhali.
Mwanamke usio na haya, mwanamke usiojielewa, mwanamke usiojitambua.
Tafadhali. Tafadhali. Tafadhali.
Kumbe fedhuli kiasi hicho.
Mpumbavu wewe uliotoka kwako kunifuata kwangu, tena una haya wala hujui vibaya we nyoka we.
Hey, nyoka nitakuwa mimi?
Wewe.
Nyoka wewe, mchawi mkubwa usiolala usiku, wenzako wamelala una kazi ya kuwawangia. Watu wamelala una kazi ya kuwawangia.
Wewe una uhakika?
Wataka umtoe roho mwanangu. Nilikuwa nakuona thamani sana, kumbe baba nzuri.
Asante sana. Asante. Asante sana mama, umekuwa. Tena Mungu atakujalia, atakuzidishia heri na baraka.
Atanipa neema tena neema kubwa.
Inshallah. Huyu kinyangalakata huyu wa kumtolea maneno machafu mimi. Alhamdulillah. Mungu wewe ndio utakuwa shahidi yangu.
Mama yako kuja kumwambia mamangu mimi mchawi? Sisi tumeanza kukulaga wewe. Tumeanza kukulaga? Tunapana ungo sasa hivi usiku eh. Kuanzia leo ninachokiongea naomba ukielewe. Sitaki mahusiano na wewe.
Kuanzia leo sitaki mahusiano na wewe. Yameisha. Usinijue nisikujue. Tusijuane. Yaani tukionana kwa baba yetu tusisalimiane. Nakwambia naomba unielewe. It's over. Kuanzia leo mahusiano mimi na yameisha. No Mariam. Nimekwambia sijui umeelewa, nimeongea Kiswahili. Yameisha. Nataka kuacha sasa hivi.
Oh, oh, oh. Tazama, fedheha imenikumba.
Yaani bwana, kuna vitu vingine vichekesho, wewe unacheka yaani kama mwewe. Angalia na hali yako, unacheka sana, tatizo babu.
Sasa Matimbo, nina jambo nataka unisaidie kama utojali.
Kama likiwa ndani ya uwezo wangu, kwa nini sikusaidie? Ila likiwa nje ya uwezo wangu, hey, hata ufanyaje kaka, siwezi kukusaidia.
Sawa, sasa hivi unajua sasa hivi mimi na Mariam chui na paka. Yaani anapita huku, anapita huku, amekuwa mkali kama mbogo. Yaani hataki kuelewa.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kasema tuachane.
Umemfanya nini mtoto wa watu? Maana wewe hauishiwi kila siku ya Mungu kumpiga mtoto wa watu. Nini tatizo?
Mimi bwana najua tabia hizo sina. Sina mambo ya kupiga piga watu mimi bwana. Ila inasemekana mama yangu alienda kwa mama Mariam akaongea maneno mengi, akasema sijui mama Mariam mchawi, akasema sijui ameniroga. Chanzo chote inaonekana ni mguu wangu.
Hebu subiri kwanza kitu kimoja, nani Sanel. Sitaki kuamini kama bi mkubwa amefikia stage, ametoka hapa ameenda kumwambia mama Mariam kwamba yeye ni mchawi. Kweli issue imekuwa hivyo?
Tukifika huko tutakuwa tuyamalize, tumalize story. Sawa. Kwa hiyo mimi naomba tu, embu wewe nenda kazungumze na Mariam. Hebu mwambie nampenda sana. Mwambie atofautishi kati ya mambo ya watu wazima na mahusiano yetu. Mariam amekasirika kweli? Kakasirika kweli kweli nakwambia.
Sawa, lakini kuna kitu kimoja mimi ambacho sitakielewa. Nikaongee na mama Mariam, nikaongee na Mariam.
Yaani utoke hapo uende kule ukazungumze na mama Mariam. Ukakae kitako na mtu mzima yule, umwambie nini? Atakutoa mbio wewe. Atakukimbiza wewe. Hamna cha hapo. Wewe kaa na Mariam kwa sababu Mariam anakufahamu vizuri. Ni shemeji yako. Mshai kukaa mkapiga story 2 3 4. Kwa mimi naamini atakuelewa.
Basi haina noma, mimi nitaenda kuongea naye Mariam, mimi naamini atanielewa kwa sababu Mariam mimi hanipingi hata kidogo kama Davina. Haina noma, basi mimi ngoja niache niende basi.
Ndio naenda sasa hivi.
Kaka, unaambiwaje? Kitu kiwa cha moto kinywe hivyo hivyo, kikipoa tu akinywiki.
Haya ndugu yangu, mimi nashukuru kwa kuja.
Basi haina noma mzee.
Shoga zangu. Hivi jana ulikuwa wapi?
Mimi tena
Yaani mziki wa jana uliochezeka. Sio
Wewe tena uko saginto mwenzangu.
Yaani kwanza yaani sijui hapa niwaelezeje muziki uliopokuwa jana. Kwa mziki kama mziki wa kucheza.
Muziki wa kucheza au muziki muziki mpya au unatukatika katika mwenzangu, pia mara Yaani
Kwa hiyo kuniambia tungeenda wote. Tupe story hiyo. Kwanza sana kwa.
hali ya hewa ishabadilika.
Mwanamke kama wewe na kuogopa, nisitamani hata kukuona hata kucha yako. Mwanamke mbaya wewe. Hivi unaona faida gani? Ule uchawi wako unakupa faida gani tuseme?
Ina maana bado tu unanitafuta na una uhakika kule mwanao nimemroga. Kama hutaki kuniona niue basi. Wewe Mungu.
Uache uchawi wako huo wa kuchezea chezea watoto wenzako. Safari hii huo uchawi wako, yaani piga uwa mwanangu apone. Mama, wewe uchawi wako unadili sana. Wataka mtu
Uchawi unao mwenyewe wewe, kisina shari wewe. Unao mwenyewe uchawi. Msuti kapilitoni wewe.
Sikiliza bibi, tafadhali wewe.
Tafadhali wewe, bala nzuri usiojua mazuri, mwana mtakashari.
Tafadhali ya nini? Nimekuchoka.
Hata mimi pia nimekuchoka. Wewe mwanamke.
Wewe. Kumwagia maji.
Habari zako?
Hapa nzuri baba yangu, sijui huko utokapo.
Salama.
Kwanza nitangulize samahani
Bila samahani.
kwa baada ya kukuona unapita nikakuita. Lakini jana nilikuja nyumbani, sidhani kama ulipata maagizo yangu.
Maagizo kwa kweli sijapata.
Basi mzee wangu, mie nikuombe, kuna tatizo limenikabili, naomba nikuzungumzie.
Ndio.
Japokuwa nimekuita hapa nyumbani, sijaja ofisini, sijui nitakuwa nimefanya makosa.
Makosa hujafanya. Sababu sisi viongozi ofisi mara popote.
Asante mzee wangu.
Ndio.
Mimi bwana mwenyekiti, kuna shutuma nimeshutumiwa.
Shutuma gani?
Kuna jirani yangu ayo mama ambaye namfahamu ameniambia mimi ni mchawi, nimemloga mtoto wake Samia. Tena sio kirahisi rahisi, ameniambia sijui nisemeje, kihasira kwelikweli, yani ugomvi mpaka na watu wengine wakashuhudia. Kashfa kubwa sana.
Kisa nini?
Mimi kisa kwa kweli sikijui. Bila shaka yeye aliyoniambia mimi mchawi, najua anafahamu kisa. Maana asingeniambia tu hivi hivi. Lakini sijui chochote. Na inaniumiza zaidi kila ninakopita naitwa mchawi, huyu anapita, mchawi huyu anapita.
Na chanzo hakuna, ina maana.
Mimi ninasemaje mwenyekiti? Huenda chanzo kipo lakini mimi sikijui. Yeye aliyokuja kuniambia mimi mchawi, naona anakijua chanzo. Lakini mimi nimeona ngoja nivute subira niende nikamwambia mwenyekiti. Na ndio maana ninakuzungumzia hii hali kwangu inanipa mashaka. Inanipa shida sana. Hapa mtaani sifahamiki, nachukiwa vibaya mno.
Sasa kwanza nashukuru kwa kunipa taarifa. Na hizi ni changamoto za sisi viongozi. Iko haja mimi sasa kupata nafasi ya kuwaita wananchi wote ili tukae tuzungumze ni jinsi gani sisi tutaishi vizuri.
Ni kweli.
Maana bila mshikamano mambo haya hayawezi yakaenda sawa.
Sawa mwenyekiti.
Nitafanya utafiti wangu na nini uchunguzi, alafu baadaye nitawaita.
Nitashukuru mwenyekiti, naona labda utaweza.
Ili tulimalize tatizo hili. Bila kufanya hivi basi mshikamano utakuwa haupo.
Sawa kabisa.
Na mshikamano ndio nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo tawaita ili tuelimishane, kwa sababu kesi kama hizi kwanza kosa kubwa sana. Kesi kama hizi mahakamani kwanza hazipo, serikali haitambui kitu. Kwa hiyo muita mwenzako mchawi ni sio vema kwa kweli. Kwa hiyo mimi niachie hiyo kazi, mimi nitajua nafanyaje. Sawa mama?
Asante mwenyekiti, nashukuru.
Haya.
Nashukuru sana kwa msaada wako.
Pole sana.
Asante.
Pole sana. Sababu kuitwa mchawi bwana.
Asante. Yaani baba, hata sijui nisemeje, binadamu hata ukimfanyiaje wema hawezi akakuona kitu. Wewe unatusaidia sisi, mimi hata hiyo misaada unanipa wewe, lakini watu wengine naweza nikawasaidia na wao, lakini pia hawaoni thamani yangu.
Ndio.
Mimi baba nimeitwa mchawi.
Mama, mambo yenu hayo bwana.
Sasa baba, mambo yetu, wewe unafikiri uchawi ni kitu kizuri mwanangu? Uchawi kitu kibaya. Kwa nini nimloge mtoto wa mtu wakati mimi mwenyewe watoto wangu ninao? Mimi nimeambiwa nimemloga kijana mmoja, wewe nani huyo?
Samia.
Mama yake kaja hapa nguo mkononi, nimetukanwa bombani hapo nilikuwepo.
Baba yangu ni hatari, umati ulikuwepo, watoto walikuwepo, matusi ya nguoni ya mwilini, kaniacha mweupe, kaondoka hapa.
Kafanya nini bwana?
Na mtoto kanileta kunibwagia hapa. Mtoto huyo nasikia anaumwa mguu, lakini sijui tatizo lake zaidi ya huo mguu, lakini kaniambia mimi ndo nimemloga.
Sawa mama, kama ni mguu tu, mimi nitamchukua nitaenda naye nitakapoenda. Kila kitu kitakuwa sawa mama.
Sasa unamchukua unampeleka wapi?
Nitampeleka hospitali.
Yaani heka heka yangu mimi tena nikuvishe wewe mwanangu, nikupe majukumu makubwa namna hiyo?
Ah mama, cha kwangu cha kwako. Kwa hiyo wala usio na wasiwasi, ondoa shaka kabisa. Mimi nitalimaliza hili.
Mimi mwanangu nitashukuru, lakini naomba dua apone mtoto wa watu baba, sina raha mimi.
Hakuna kinachoshindikana mama.
Asante baba, nakushukuru sana mwanangu.
Sawa, shukrani. Na mama, vipi maendeleo yako?
Nashukuru Mungu, mama kashajishughulikia kila kitu. Kwa hiyo nashukuru kwa support yako kakaangu.
Sawa, hongera sana. Kaza buti.
Sawa.
Ah, mama.
Ndio.
Ama kweli watu wanasema usilolijua ni usiku wa kiza. Lakini pia ukirusha jiwe kizani linaweza lisimpate yule ambaye umemdhamiria. Mama, mimi sasa hivi ni mzima wa afya kabisa. Nimepona.
Mwanangu, hata mimi nimefurahi kukuona umepona. Nimefurahi sana, maana nilikuwa naomba usiku na mchana upone tu kae sawa.
Lakini mama, nimepona ila kuna jambo bado haliko sawa. Najua kulikuwa kuna migogoro mingi hapa kati. Haikuwa nimerogwa. Nilipojichoma nilidharau, nikajua labda nimechoma sehemu ndogo. Lakini kumbe ndio hiyo ambayo imeniletea tetanus. Ndio hiyo ambayo imeniletea maumivu yote yale. Natoka chooni siku ile nalia, mpaka kisimani huko nasikia sijui fujo zikatokea. Hofu na mashaka yangu ni jinsi ya kufika kwake na kumuomba radhi.
Unajua nini mwanangu?
Naam.
Kilichoniponza ni imani. Kwa sababu imani yangu yote iliwekeza umerogwa. Na hasa yule mganga niliyekwenda. Yule mganga ndo kanipoteza kabisa. Maana yote alionieleza mimi niliamini ni kweli. Lakini kumbe kulikuwa na elimu nyingine ilitakiwa nifuate. Kwanza ilitakiwa labda niende hospitalini. Kwa hilo mimi nimekosea sana.
Mama, najua kimbilio la mnyonge siku zote au la mkosaji ni kuomba radhi. Mimi nahisi twende tu tukaombe radhi. Naamini watatusamehe.
Andundundu kingo cha mchuzi ndimu. Anakwenda na mpira Chama. Anakwenda na mpira jamani. Anakwenda na mpira. Huyo Chama. Chama. Anakwenda na mpira. Hatari katika goli la Manchester. Goal! Andundundu kingo cha mchuzi ndimu. Haya jamani. Tetesi za usajili. John Bocco anaonekana.
Wewe tapeli wewe. Wewe.
Goli inaingia.
Amka. Nasema na wewe amka.
Jamani nini?
Wewe.
Jamani nini? Jamani nini? Vipi we mama?
Hivi wewe kujifanyisha fanyisha kama wewe ni mganga, kila mtu akujue wewe ni mganga. Oh, mimi nimetaka kushangaa kwanza. Tangu lini mtangazaji akawa mganga? Mtangazaji naye akaja kugeuka mganga hapa, akawashumbileta hapa, ageuka jijini.
We mama samahani sana, umesikia? Tena koma koma ukomae.
Ishia hapo hapo. Una uganga gani wewe? Waganga watoki wewe watoka. Waganga wote watoke wewe watoka. Jua limepenya na jua yote mabaya yako. Haya, cha kunidanganya nini?
Nilichokudanganya nini?
Nimemleta mwanangu hapa. Mwanangu aumwa, oh, karogwa na rafiki yako, sijui rafiki yako kamtia pepo.
Kumbe huna lolote, mchonganishi mkubwa wewe. Wala mwanangu alikuwa hajarogwa chochote. Umeshindwa kusema maana ulikuwa unataka hela, una njaa. Tapeli mkubwa wewe, mchonganishi.
Mama, mimi hapa nimetoa dawa kwa nguvu zangu mwanao apone. Mwanao kapona kwa ajili yangu mimi. Na dawa zangu mimi ndio zimemponyesha. Leo hii wema wangu uonekani, unakuja unanitusa hapa. Mama, samani sana. Sawa?
Fedhuli wewe. Umenichonganisha na rafiki yangu. Oh, amelogwa na rafiki yako wa damu. Kumbe ulikuwa huna lolote, unataka tu kunichonganisha na rafiki yangu. Yule alikuwa ni tetenasi, umeshindwa kusema na njaa njaa zako, ili mradi tu useme uongo upate hela, si ndivyo?
Alafu jiangalie, nitakupa jini moja hatari sana, jini linaitwa Mlisho Mpoto. Wewe mama wewe. Hey, uje kulogwa maishani mwako. Jiangalie sana we mama.
Yaani nikuambie tu kwa taarifa yako, kama wewe umchawi umwanga, basi mimi nitakuanzia kuanzia kwenye unyayo wako mpaka juu ya kichwa chako, na nitakuanzia wewe mpaka ukoo wako wote. Ukijua huu wenzako wajua huu.
Nitakupa jini moja linaitwa Diamond. Baikoko. Unachezaje Baikoko? Ah, ondoka.
Basi kama wewe Baikoko, mimi nitakupa kibwengo. Mjalana wewe. Mwanamume usiojielewa.
Nenda bwana.
Wewe siondoki kwa kutaka kufukuzwa na wewe.
Mama wewe, watu watongozwi hivyo mama, mtu atakiwi hivyo. Unanitaka wewe.
Mtongoze kutongozea kwa kipi?
Kwa hiyo nimewaita hapa ili tuwekane sawa. Kwa sababu tukio lenyewe si zuri. Kwa hiyo nimewaita hapa tukae kama kidugu. Ndio maana sikuwaita ofisini, kwa sababu kisha fika ofisini tena inakuwa imekuwa kama kesi. Lakini kwa kuwa dalili zinajionyesha ni nzuri, basi niwaite hapa nyumbani ili tuweze kuliweka sawa hili. Karibuni.
Kilichonileta hapa dada, kama unavyojua watoto wamefaulu na wanahitajika kwenda chuo.
Kweli.
Yaani naona mipango yangu yote imefeli dada. Kila nilichokuwa nategemea kimefeli. Sielewi nafanya nini. Yaani wakati mwingine nakosa mpaka usingizi. Yaani nashindwa kulala dada, nikiamka nimeshtuka nawaza inakuwaje. Sasa sijui hata nafanyaje. Mwanangu kuhangaika kote kule asiende shule. Sina hata shilingi moja. Hata shilingi moja dada sina.
Pole sana mdogo wangu. Pole rafiki yangu kipenzi. Da. Kwa hiyo huna hata mpango mwingine wowote ule wa kuweza kupata pesa?
Yaani dada, kila nilikokuwa nategemea kumefeli. Kila mpango dada umevurugika. Kwa sasa yani sielewi hata cha kufanya. Mpaka najikuta kama vile nasikia yani sielewi dadangu.
Sasa sikiliza nikwambie. We ndugu yangu, rafiki yangu, mdogo wangu, yani wewe kila kitu, sijali.
Nisijali vipi dada?
Kuna kitu mimi nitafanya, kuna mpango fulani nitaufanya, nitapata pesa. Nikipata pesa nitakupa, mwanao ataenda shule. Kweli kabisa. Wala usijali kwa hilo. Umeona? Wewe si unaona mimi mwanangu tayari umeshamlipia.
Tayari.
Ila nitafanya chini juu. Kuna mipango nafanya ya kuingiza hela. Nikifanikiwa hiyo tu lazima nikupe, na wala usijali, lazima nitafanikiwa kwa sababu mipango yenyewe hai. Hilo wala usijali, tumuombe Mungu tu jinsi nitakavyofanya.
Asante sana dada.
Wala usijali, wala usijali.
Yaani nitashukuru.
Samir. Sawa na nini? Samir. Ukinuna hata upendezi. Na kuchelewa dakika 5 tu unanuna hivi.
Dakika 5, dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, saba, nane, tisa, 10. Nimekaa tu hapa nakusubiri wewe.
Sasa nipitia pale kwa Amina mara moja.
Wapi? Kwa Amina?
Kwa Amina ndio.
Ha. Wewe umepitia kwa Suma.
Huyu Suma, sio kwa Suma bwana, mimi nipitia pale kwa Amina. Kwanza na jambo jema. Kweli.
Sawa, nimekuelewa.
Habari njema sasa. Unaenda chuo. Yaani unaenda chuo.
Haya sawa, basi tuseme sawa.
Haya, naenda chuo.
Mamangu ameamua kuwasaidia. Ashaongea na mamako, washajadiliana, unaenda chuo.
Yaani hili ni tatizo sana. Tatizo lako moja tu, yaani tatizo lako wewe unapenda sana kuchezea hisia zangu kutumia utani. Sawa tunataniana, lakini kuna vitu sio vya kutaniana. Mariam,
Mimi sina utani na wewe, unaenda chuo.
Kwa mama yako wewe na mama yangu ina maana wamezungumza kwamba mimi naenda chuo.
Kwa uniamini? Unaenda chuo.
Ah, Mariam bwana, kuwa serious.
Serious nakwambia.
Ila nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Nataka nikuoneshe upande wa pili wa kipaji changu tofauti na kipaji cha kusoma.
Nataka nikione.
Kweli.
Vipi baba?
Tulia. What would I do without your smile now? You drawing me and you kicking me out. I've got my head spinning, no kidding, I can't pin you down.
Mwanangu, nianze kukuomba mimi msamaha. Naomba unisamehe sana mwanangu. Naomba unisamehe mwanangu.
Hapana mama, hapana, hapana, hapana.
Usimpigie magoti. Huyu sio Mungu wa kuabudiwa.
Naomba unisamehe mwanangu.
Ah, mwanangu.
Maana kama sio wewe baba, nikushukuru na kukuomba msamaha. Kama sio wewe, tusingejua kama Samili kitu gani kinamsumbua. Tungeendelea kulumbana hapa kijijini, tungeendelea kuwa tofauti kabisa, maana kila akili yangu, malengo yangu yote nilijua ni yule mganga ameongea ukweli, lakini kumbe ni tetenasi. Hivyo nakuomba unisamehe. Hata wewe najua nimekukosea sana, nimekukosea mwanangu, naomba unisamehe. Dada, pia naomba nimwombe dada msamaha. Hapa kijijini, katika kijiji hiki sina rafiki.
Hebu kaa chini, wala hutakiwi kunipigia magoti. Huo msamaha nilishakupa toka siku ile uliponitukana bombani nyumbani kwangu kwamba mimi mchawi.
Dada, naomba nikusamehe. Katika kijiji hiki mimi sina rafiki, sina ndugu. Ndugu yangu ni yeye. Ushauri wangu mimi ni kwake yeye. Nachokihitaji chochote katika kijiji hiki ni lazima niwe na yeye, dada yangu. Lakini nimekwenda kwa mganga, mganga akaniambia dada yangu ndo anamroga mwanangu. Na mimi kwa akili zangu zilivyo nikajikuta nimemkosea dada yangu. Nimekukosea sana dada, naomba unisamehe.
Wala usijali.
Nisamehe dada yangu.
Usijali, kama nilivyokuambia, nilikusamehe toka siku ya kwanza uliponiambia mimi mchawi na matusi mengi, nilikusamehe. Na ndio maana nilimshtakia Mungu. Kama kweli mimi mchawi, basi Mwenyezi Mungu atalipa hapa hapa duniani. Kesho hesabu. Na ni kweli Mungu kalipa. Leo kagundua ulika mtoto wako ana tetenasi. Je, tungezidi kwenda kwa waganga tetenasi ikamla angekufa, mimi si uchawi wangu ungezidi? Au ungekuja na panga ukanifyeka, mimi ningekuwa nimeshakufa saizi. Au na mimi pale ningechukua kitu chochote ningeonekana nimekuua wewe na mtoto wako nimemloga. Kumbe wala sio jamani, tusio tunawafuata waganga. Kwanza mganga anapokuambia kitu changanya na chako. Alafu vile vile ukifikiria kwa makini, huyu mtoto hata siku moja ulikuwa hujampeleka hospitali, ikaonekana mimi ndo mchawi. Nilishakusamehe dada yangu, Mungu ndo mlipaji, Mungu kishalipa duniani.
Sawa. Ndugu zangu, kwanza kabisa nashukuru sana Kwa hiyo kile kilichotokea hapa cha kuombana msamaha na kusameheana. Lakini niwaonye ndugu zangu kwamba tabia kama hizi si nzuri ndani ya jamii, si nzuri hata kidogo. Kwani matukio kama haya ndio unasikiaga mtu kachukua panga kaenda kumuua, kitu ambacho sicho kabisa. Tujaribu kujitahidi kutengeneza mazingira ya upamoja, tusaidiane tu ya, kila kitu, yani ambapo mambo yanaweza kawa mazuri tu, si kwa mtindo huu. Tena niwaombe kwamba sitaki kusikia tena habari kama hizo. Habari kama hizo hazina maana. Hata serikali yenyewe haitambui mambo haya ya kichawi. Mahakamani, serikalini huko haiyajui mambo haya, Hakuna kesi ya uchawi. Hebu tulitazame kwa upana hili swala. Kutokana na hiyo kuombana radhi, mimi nawashukuru sana, nimesameheana. Lakini sasa tukitoka hapa basi tukaanze na moja yenye sura ambayo yenye muonekano. Tusaidiane chumvi, tusaidiane hili na lile. Umeona? Inapendeza kwa kweli. Nampendeza hata Mwenyezi Mungu, waachilia mbali ya Waswahili. Ikumbukwe ya kwamba swala la uchawi, neno uchawi, kumtuhumu mwenzako uchawi ni mauaji ujue. Kuna mtu mwingine hawezi kuvumilia akachukua panga akakufuata.
Kweli kweli kabisa baba.
Ndio maana yake.
Si mchawi.
Sasa kumbe vipi?
Tena sasa ningekufa mimi kabla huyo mgonjwa, na huyo mgonjwa angepona sijui angesemaje, labda kwa kuwa nimekufa.
Ndio maana yake sasa ni alafu mambo hayana ushahidi hata kidogo. Hayana. Na ndio maana sasa huko mahakamani hakuna kesi ya kusema kwamba wanaamua kesi ya uchawi na uchawi. Haipo. Jaribuni kujitengeneza kwa upana. Mwenzako kaugua basi tusaidiane. Wataalamu wapo, mnakwenda hospitali pale naangaliwa. Hata hawa kienyeji wapo ambao waliokuwa wazuri, sio wote wabaya. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Na muendelee na nawaombea kwa Mwenyezi Mungu pamoja na mimi mwenyewe.
Oh, huruma. Moyo wa mtu ni siri, ni siri. Nilichowaza mimi tofauti na wewe. Sikujua kama masikini mimi kwamba ninapanda wajevuna wengine. Walisema wakale ikisafunda halina kampani. Moyo mishale maumivu hayaishi. Naomba mpe salamu huyo mwenzangu alouteka moyo wako, mwambie kutesa kwa zamu na hii dunia, leo kwangu kesho kwako.
Japo inauma sana, moyo unavuja damu, kusahau siwezi, moyo unauma sana. Mimi nitapona.